Vigelegele kwa makofi ya kina mama tafadhali. Vigelegele kwa wamama wa Njoro, wamama wa Kiburunge kwa burudani nzuri kabisa.
Maana ya wimbo huu inaimaanisha wakina mama, bendera ya kina mama, kwa sababu zamani tulirudi nyuma, sasa hivi na sisi tuko wazi, tuko huru na sisi tumechoka kunyanyasika jamani. Kama hivi, kama sisi wa vijijini tunakaa huku vijijini kwa kunyanyasika, si ajabu hata kwenye kikundi hiki tumejichaguana, lakini wengine wamerudi nyuma kwa ajili ya nini? Ya wanaume hawataki utoke, kwa sababu wametufunika nyuma, mwanamke asije akaongea mbele za watu. Mwanamke wake anataka akae nyumbani. Kwa hiyo na sisi jamani, hivi mlivyokumbuka kwamba kuna siku ya kuna mama, tunashukuru sana na tunafurahi sana. Tumechoka kunyanyaswa. Haya, kuna ongezi langu la pili, kwa sababu nimeona kuna mkuu wetu pale, baba yetu, mlezi wetu. Kuna lingine hapa ambaye inatuuma huku tumboni mwetu sisi wakina mama vikongwe, sisi ni vikongwe, lakini wenzetu kwenye vijiji vingine wanapokea kaposho jamani, lakini sisi wakina mama wa Njoro tumesahaulika. Ni kwa nini? Haya, kuna kitu kingine cha mashambani huko, unalima na mzee wako, mnalima vizuri sana, mnakuja nyumbani na mazao yenu mnarudisha, lakini ukifika nyumbani mama anakuwa nyuma, mwanaume anatangulia, ndio yeye ndio bosi. Kwa hiyo mama anabaki yeye ni mtu mnyonge, anakaa nyuma kabisa. Yeye anauza mazao kwa manufaa yake yeye mwenyewe, mama anabaki pale pale.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa mama unaowaona ndio wanufaika katika kata ya Partimbo waliopata hatimiliki na waliopata mafunzo kupitia shirika la Mwedo.
John Pombe Magufuli itaendelea kutoa mikopo ya wanawake. Kwa hiyo hiyo habari ya kuonekana kama ni kitu mnatakiwa kukiomba, hiki kina mnatakiwa kuomba iongezeke kidogo. Umenielewa vizuri? Yaani muombe iongezeke, lakini sisi tunawapa ujumbe sahihi kwamba chini ya Dr. John Pombe Magufuli, chini ya mkurugenzi hapa, mkopo itaendelea kutolewa.
Amomolwate wasatuna wa mundi. Kimitwe mamolwate wasatuna mundi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.